Nikichaguliwa mimi, gharama ya maisha itashukishwa kwa sababu mimi ni maskini mwenzenu. Tazama hii video alafu nikuelekeze kwenye mengi yenye inatendeka ndani ya taifa letu.
Ni amani na elimu.
Uchumi tumeumia kabisa. Tunapoangalia bidhaa zote, kila kitu inaenda ikipanda kila kukisha. Kwa hivyo ninaweza kusema ya kwamba siasa zake zimeanguka kabisa, kwa sababu yale yote alituahidi hakuna hata ile moja tunaona.
Hotuba rais angeongelea sana ni maisha ya wananchi. Umaskini imekuwa mingi, mafuta imekuwa gharama, kila kitu. Hakuna maisha popote unapoenda, watu wamefunga biashara.
Wanalia Kenya kote, watu wanalia kwamba sehemu ya Samburu Mheshimiwa Rais alikuwa na usemi, kizungu inasema influence, lakini leo wanasema ya kwamba afadhali serikali iliyopita, ya kwamba gharama ya maisha kila kuchao inazidi kukereka, inazidi kuharibika vibaya. Na sua wanasema ya kwamba biashara zote zimesambaratika tangu achaguliwe Rais William Ruto. Sio madai yangu, ni madai ya Wakenya ya kwamba wamechoka na serikali iliyochaguliwa na Mungu Mtakatifu. Pili, wanadai ya kwamba mambo na biashara mingi hazipo faida, dola imepanda, shilingi ya Kenya inazidi kuteremuka kila ukuchao, na gharama ya masomo pia imepanda maradufu, bei ya stima imepanda, aswa mambo ya petroli inazidi kukua kero kwa Wakenya. Hayo ndiyo matamshi ya wazalendo. William Ruto alituambia kwamba yeye akichaguliwa atateremusha gharama ya maisha. Imekuwaje? Kwa nini imekuwa kinyume ya usemi yake? Kwa nini imekuwa tofauti na matarajio ya Wakenya waliompigia William Ruto kura? Je, kuna yapi na kuna nani ambaye anafanya haya maneno inatendeka? Mandugu zangu, lazima tuambie ukweli, kwa sababu the former president Uhuru Kenyatta Muigai alituonya ya kwamba tusidhubutu kuchagua William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya, lakini wengine wetu hawakujua ni kwa nini the former president alikuwa anasema sasa kwamba msidhubutu kuchagua William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Ndugu zetu, imetukuta Wakenya wanalalamika gharama ya maisha, gharama ya masomo, afya inazidi kudorora kila ukuchao. Watoto wengi wameshindwa kupelekwa shule tangu William Ruto achaguliwe. Hayo ndiyo tatizo la Wakenya, hayo ndiyo kuna machangamoto, na hapo ndio kuna ngoma ambao watu wengi wanashindwa ni nini inafanyika. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakuomba nipe support ya subscribe. Subscribe channel hii, turn on notification bell, like video, share video zangu, comment kwenye comment section, na Mungu atakubariki. Na hapa ndio kuna ukweli chini chini. Chochote tutakayosema nitakufahamisha. Kaa hapa na Mungu awabariki. Asanteni sana. Mungu azidi kuwa nanyi. Thank you.